Mkurugenzi na mkuu wa utawala KMKM Kanali Fadhili Mberwa anasema pamoja na majukumu yao ya ulinzi na usalama baharini, wanajifunza shughuli za uzalishaji mali kupitia SUMAJKT.
Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kwa kuna mchakato sijui ulifikia wapi tu mpaka ofisi ilikuwa tushazungumza kwamba pale kwenye eneo letu pale makao makuu kuna mlango pale wapewe SUMAJKT, lakini nadhani bado halijakamilika. Kwa hiyo mashirikiano ili halina mjadala litakuwepo, na naamini hapa tunafungua milango sasa, kuna uwezekano mkubwa baadhi ya miradi tukaweza kushirikiana. Kwa hiyo hili la mashirikiano halina tatizo. Lakini jengine, kwa kweli mjadala huu umetusaidia sana, na kwa sababu tayari kitu kipo kwa hapa, yale maelezo yakatoka sasa, sitaunganisha doti, ala, kumbe kile kilifanyika hivi kiwe hivi. Kwa hiyo maelezo haya yametusaidia sana na yamesaidia hata kwenda kuondoa ugumu kwenye utendaji wa shughuli zetu, kwa sababu kuna changamoto ambazo tunapitia. Maelezo mengi yalikuwa kutoka hapa kwa mtawala, napata majibu yake jinsi ya kuweza kuzisolve. Ndio maana hata masomo na mimi na ufafanuzi ni maeneo ambayo kuweza kuona vipi tunaweza tukaenda. Kwa hiyo swala hili la maelezo kutoka hapa kwamba tumepokea vizuri na yatatusaidia sana. Hizi nature yetu, asili yetu ni ulinzi wa baharini. Lakini sasa hivi sasa tukaingia kwamba na nyinyi muweze kuzalisha. Kwa baada ya kuzalisha sasa tukabidi kupeleka mabadiliko madogo ya sheria kuweza kutoa room hiyo. Kwa hiyo JKU watakuwa na jukumu lao mama kama ilivyo. Sasa sisi tutakuwa tuna portion tu. Wale JKU ni jukumu lao kubwa ni hilo. Sisi ni party tu ya uzalishaji ambao kwa mujibu wa sheria. Lakini wahakikishe kwamba tuendelea kuja mara kwa mara kuweza kujifunza na wataalamu wetu tutawaleta kujifunza, lakini tegemea pia na nyinyi tutatoa mialiko mweze kuja, mweze kuona tunakwenda vipi, ili pia tuweze kubadilishana uzoefu na tuweze kujifunza masuala mbalimbali.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Luteni Kanali George Wang'ombe anasema amefurahishwa na ujio wa ugeni huo kwa kutambua kuwa SUMAJKT ni wadau wakubwa katika kusukuma mbele maendeleo ya nchi.
Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunawakaribisha sana ili kuhakikisha kwamba kweli mnafikia kwenye lengo mahususi ambalo mnalitegemea kulipata. Kwa hiyo msisite wakati wowote kutushirikisha pale ambapo mnaona inabidi. Lakini vile vile tutaomba kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji na vile vile kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu mfikishe salamu zetu kwa Komodo. Mwambie tumewapokea, tumefurahi sana kwa kututembelea siku ya leo, na tumefurahi sana kwa kututambua kwamba sisi ni wadau wakubwa wenzenu ambao tunaweza tukachangia katika kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Basi tuwashukuru na tuwakaribishe tena kadiri jinsi ambavyo mtaona inafaa. Karibuni sana.
Awali, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ujenzi SUMAJKT Construction Company Limited, Mhandisi Morgan Nyonyi amefafanua kuwa miradi wezeshi inapunguza gharama za matumizi katika miradi.
Hii tumeizungumza hapa kwamba ile miradi wezeshi, unapokuwa na miradi wezeshi kama nilivyozungumza, utengenezaji wa matofali, utengenezaji wa madirisha aluminium, uchomeaji wa magrili, inakupunguzia wewe kutoa pesa yako kwenda kumpa mtu mwingine akutengenezee, kwa sababu unakuwa mwenyewe pale tayari una subsidiary biashara ambayo inaweza kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukiwa una mradi wa ujenzi, sema labda una mradi wa ujenzi wa madarasa, matofali, ina maana utachukua pale pale katika kampuni yako wezeshi. Magrili, aluminium, milango utachukua hapo hapo pembeni. Kwa hiyo tumeiona kama ni moja ya utatuzi ule wa changamoto ya kifedha katika miradi yetu.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT pamoja na kupokea ugeni kutoka KMKM Zanzibar, pia Limekuwa likipokea ugeni kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza shughuli zinazofanywa na shirika hilo. Nikiripoti kutoka ukumbi wa mikutano makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Sajini Hemedi Athmani, SUMAJKT TV.